Juzi niliona video ya Marioo Hahaha ilivyotoka, ameweka Harmonize, Diamond, Alikiba kwenye nini ile ni wallpaper si nini alikuwa ametengeneza zile.
Yeah.
Baadaye nikasema kwamba kama amewadogosha hivi, wadau wengi wakawa wanazungumza na hicho kitu. Kwa kweli ulivyoiona ile video ilikuwa ni kitu gani kilikuja? Kuwaweka wasanii wengi kwa pamoja.
Mimi nilivyoona kwa Marioo, of course kuna hiyo perception hajawadogosha, bali ni kama anawaambia, "My brother, the king is coming."
I'm coming.
Yes, young king is coming.
Yeah.
Ndio maana kaonesha pale kavalishwa crown ile na watu wa mila.
Yeah.
Alafu baadaye gazeti linaonekana Alikiba, Diamond, Harmonize, Rayvanny, Mwijaku, Baba Levo, kwamba nyie Baba Levo na Mwijaku mimi sihitaji chawa.
Oh.
Ushaelewa? Alikiba, Diamond na nani nani, yo, the king is coming.
Yes.
Ushaelewa? Yes. Kwani kuna ubaya gani? Prague zina ubaya gani mitandaoni? Hazina ubaya. Hajakumention. Yaani wewe ndo unatafasiri picha.
Yeah, okay.
Yeye hajakuambia kwamba yo nimewadogosha, bali nyie ndio mnatafasiri picha.
Kujiita namba moja sio tatizo.
Isio, kwani kuna ubaya gani?
Issue ni wewe unavyo
Hata mimi nikikaa kwenye career naweza nikasema mimi ni namba moja na sababu zangu.
mtangazaji. Yeah, sure.
Kila mtu ana sababu. Harmonize kashajiita namba 1 mara ngapi? Lakini ni namba moja. Yaani ukija kwenye uhalisia namba moja. Kuna mtu aishaye kumzuia? Hakuna. Manake ni kwamba wewe una uhuru wa kujitabiria vitu. Alafu Marioo hajawadogosha kina Alikiba, hajasema. Nyie ndio mnasema kawadogosha. Na yeye ukija kumuuliza kwenye interview atakupa maana nyingine kabisa.
Tofauti.
Kwamba mimi nimewapa maheshima mabraza, kwamba nawaheshimu, nafuata nyayo zao.
Nafuata nyayo zao.
Ushaelewa? Lakini wewe ukikaa huku nje sasa, wewe Marioo kawadogosha Alikiba bwana. Wewe ina maana unamaanisha nini? Unaona hao wadogo? Yeye akija kwenye interview anambia a, mimi naonyesha mabraza, mimi napita njia zenu.
Haikuwa hivi.
So tafasiri ya picha, ukiwa kama mwandishi wa habari unaweza ukaletewa picha tu, ukatoa story 10. Ndio kitu ambacho Marioo kafanya. Kawapa tu msamiati, nyinyi mmeanza kutengeneza story zenu. Negative, positive, nini. Na kwa mtu kama Marioo, Marioo amekuwa na consistency nzuri sana kwenye muziki. Mimi ukiniuliza leo hii nimetoka kuamka sasa hivi msanii gani bora, nakutajia Marioo namba 1.
Kuamka asubuhi.
Full stop.
Kwa Tanzania.
Currently sasa hivi ndani locally.
Kwa Tanzania.
Nikisema locally ni ndani ya mipaka yetu.
Mando wiki iliyopita uliniambia Mbosso. Nilikusikia kwenye kipindi chako.
Nani?
Wewe mwenyewe.
Nilisema Mbosso namba 1.
Ulisema Mbosso kwa sasa hivi Tanzania ndo msanii namba 1.
Wakati anatoa EP, Mbosso kafanya vizuri sana. Lakini Mbosso hana consistency kutoa muziki ndani ya miezi kadhaa mfululizo. Katoa EP ambayo pia ina miezi kadhaa na still bado ana kitu cha kutuprove.
Yeah, sure.
Inawezekana akatoa EP alafu project zinazokuja na kwaje. Lakini ukiangalia Marioo consistency yake, lini kaja kutoa ngoma, katoa ngoma imebuma labda tuseme.
Moto.
So Marioo ukiangalia hata albamu yake imeenda vizuri. Susha nimetoa hit ambayo ni Nairobi na baadhi ya ngoma zingine. Akaja kutoa Tete wakati kuna album. Tete imeenda ijaenda.
Boom.
Tena na video yake. Akatoa Haha imeenda ijaenda. Kwa hiyo ukimtaja Marioo miaka sio tu mwezi huu, Marioo ana miaka amekuwa consistency. Mbosso alikaa karibia miezi 6, 7, 8 hajafanya muziki. Huwezi kumention kama msanii overall msanii bora. Ila Mbosso ni msanii miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi.
Yeah, sure. Muziki
Ila overall kwa mwaka mzima, mimi nitamtaja Marioo. So umeshaelewa? Kwa mwaka mzima hivi bila kustop Marioo kwa sababu kafanya muziki mfululizo. Ila country sasa hivi inawezekana ukamweka Mbosso na Marioo wakachuana.
Wakachuana.
So umeshaelewa? Lakini ukija uweze kumdetermine mtu kupitia EP moja ambaye pia ngoma zimekuwa mbili ndo hit kubwa sana.
Yeah, sure.
Lakini Marioo ukiangalia kaka amekuwa consistency. Ameanza kutoa ngoma ngapi na kina Harmonize mpaka tukaanza kusema wasanii wanatembelea nyota ya Marioo, wanatumia kama daraja kwa Marioo, miaka haja, yani Marioo hajawahi kustop kwenye muziki ni short.
Wanamtumia. Sure.
Lakini Mbosso kuna muda alisimama.
Yeah,
Lakini wakati anasimama mwenzake anafanya muziki, si ndio? So ukija overall kwa mwaka mimi Marioo namba 1. Si umeshaelewa?
yeah.
Ndio point yangu.
Nimekusoma vizuri.
Umeshanisoma point yangu.
Nimekusoma vizuri.
Sio sijasema Mbosso sio msanii mzuri. Ametoa EP yake imeenda kali sana. Ili Mbosso aweze kutuprove lazima awe na consistency.
Aendeleze.
EP imetoka, tunasubiri project zijazo.
Diamond ametuambia kwamba yeye habahatishi katika kile anachokifanya, target zake. Ukitazama ngoma kama Babu, Katamu ametoa pia na nyimbo yake nyingine ya tatu inaitwaje hii? Down.
Down,
Challenge zinakuwa ni nyingi sana. Unaziona kwenye level ya Komasava au
No, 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 no. Hiyo wala ni wale wala hataki hata kupepesa macho, my brother. No way. No way. Sio kubuma. Nisikilize nikwambie kitu moja vita. Kuna nyimbo nzuri, kuna nyimbo kali, kuna hit song. Nikutajie, alafu kuna nyimbo mbaya. Kuna nyimbo za aina hizi nne.
Nne.
Kuna nyimbo nzuri, kuna nyimbo kali, alafu kuna hit. Kwa mfano unaona Me Too ya Abby Chams na Harmonize, ile ni nyimbo kali, ila sio hit.
Nyimbo kali. Ya kweli.
Umeshaelewa? Unaona Komasava hit.
Ni hit.
Unaona Single Again ya Harmonize hit.
Hit.
Umeshaelewa? Unaona Power na Viola ya nani ya hit.
Mbosso. Hit.
Ila kwenye ile EP kuna nyimbo kali.
Oh.
Na hazijahiti.
Umeshaelewa? Yes, na hazijahiti ila nyimbo kali.
Ila nyimbo kali.
Unaona haha Marioo sio hit ila ngoma kali.
Ni ngoma kali.
Hit unaelewa maana yake? Angalia muziki ya Darasa na Ben Pol.
Na ya kweli.
Hiyo ni hit ambayo mpaka leo naizungumzia. Angalia Tetema ya Rayvanny. Hiti.
Yaani unaisikiliza leo afu na vibe nayo.
Babu, hiti ni ngoma ambayo haifi. Hiyo ndio maana ya kuwa hiti. Lakini kuna ngoma kali. Msanii katoa ngoma kali lakini sio hiti. Alafu kuna ngoma nzuri.
Katamu.
Ngoma nzuri ni Katamu.
Katamu.
Tushaelewa?
Unaenjoy nayo tu ukisikiliza.
Katamu nyimbo nzuri. Katamu nyimbo nzuri ya kusikiliza, ya kufanya, sio hiti. Toa ile uwezo kuniambia mimi Katamu ni ngoma kali kinoma. Elewa napo kudadavulia vizuri.
Nakuona.
Katamu sio ngoma kali, ngoma nzuri.
Ni ngoma nzuri.
Sushaelewa? Down ngoma kali.
Ngoma kali.
Ila sio hiti. Nielewe point yangu hapo.
Au tuipe muda.
Nini?
Kata, na down.
Down. Kwani Komasava tulipa muda? Tuulizane tu maswali. Wewe Komasava inatoka, nani alipa muda? Anasema Komasava tulipe muda. Blaza, hiti haipewi muda.
Tulipa kama wiki mbili hivi tuseme.
Hiti ni hapo hapo ina inapasuka, inatoka tu.
Inabatuka.
Power na Viola zimepewa muda. Tuulizane tu kuhusu kweli. Kwa sababu mimi nikiongea mtakuwa kuniambia zile zimepewa muda.
Ile zilianzia ukumbini, zilianzia ukumbini.
Sasa hizi zile ndio hiti sasa. Zile ndio hiti sasa.
Zilianzia ukumbini zile nyimbo.
Umeshaelewa zile ni nini?
Iti.
Hiti. So of course Diamond akasema habahatishi. Anatoa ngoma kali na ngoma nzuri.
Yeah, sure.
Elewa point yangu, anatoa ngoma kali, anatoa ngoma nzuri, anatoa hiti.
Yeah.
Hiti kubwa ya Diamond ya mwisho ni Komasava.
Basi.
Hata yeye anajua hicho. Hata ukimuuliza leo Diamond huyu hapo. Hiti yako ni ipi kali? Komasava.
Ya mwisho.
Si hakuna ngoma zote zimefika level yake au zipo?
Yeah, kweli, kweli.
Hakuna ngoma imefika level ya Komasava. Ile ni hiti. Hakuna ngoma nyingine kubwa zaidi ya neno hiti. Nisikilize.
Yeah, kweli.
Hakuna level nyingine kubwa ya muziki zaidi ya neno hiti. Ila kuna level kubwa baada ya ngoma nzuri na ngoma kali.
Oh.
So umeshaelewa? Komasava ni hiti. Umeshaelewa? Yaani ile wala haihitaji hata maneno mengine. Ile ngoma nyingi za Diamond ni kali na nzuri. Hizi ambazo zimetoka hapa.
Na nzuri.
Kwa mfano Holiday iko wapi? Si habahatishi.
Na kweli.
Holiday iko wapi? Imefika wapi? Ni level ya Diamond. Ile kiuno su kuna.
Kuna hata video haina.
Imefika wapi? Si amesema habahatishi. Level yake. Sio level yake.
Yes.
Kwa hiyo mimi akiniambia sibahatishi ngoma zangu ni hiti, mimi nitamhoji tu maswali mawili matatu. Holiday iko wapi? Kuna iko wapi?
Kuna iko wapi?
Sio ushaelewa? Maana yake ni kwamba still kwenye hiti wasanii wanabahatisha.
Oh, ni so halina ufundi.
Hit brother, hiti haina ufundi. Leo hii akina Chris Brown, akina J nani? Justin Bieber, akina Drake wale pale. Wangekuwa baba msanii anatengeneza hiti, wale wangekuwa na hiti daily.
Ame.
Lakini leo hii Wizkid kapotezwa na Essence. Sio kwamba Wizkid hafanyi muziki kaka, lakini Essence level yake akitoa ngoma watu wanamnyoshia kwenye Essence pale.
Yeah, sure. Anafanya.
Baba Essence. Toa ngoma kali Essence. Even Diamond atatoa ngoma tunamreti kwenye level aliyotutengenezea yeye. Sababu level ya Komasava yeye ndo kaitengeneza. So akitoa ngoma naomba blaza bado. Toa ngoma bado. Sio vizuri. Yeye mwenyewe akienda show zake nje anafanyia ngoma gani show? Komasava ndio ngoma kubwa my brother. So Diamond anasema habahatishi. Of course habahatishi kutengeneza ngoma nzuri na kali. Ila kwenye hiti wasanii wote duniani wanabahatisha.
Nimeiona hiyo pia ulichokizungumza hicho kitu, kwa mfano EP nani album ya Davido The Five ile. Naona ni hit moja tu aloimba na Omah Lay ile.
Umeelewa?
Sure.
Umeshaelewa vizuri ile for you, si ndio?
For you ya.
So ukiangalia hiti wasanii wote duniani wanabahati.
Zingine zote hataki kusikia hata.
Justin Bieber sikatoa album. Hii hapa angalia kama ngoma zote ziko hiti.
Ai, utapata moja
Wewe angalia tu. Social utapata ngoma moja. Chris Brown ametoa album kibao.
Hello.
Akina Jay-Z walitoa 444 444 ile album yake. Mtu anapata hiti moja, hiti mbili. Ushaelewa? Akina Travis Scott wasanii wanaofanya vizuri zaidi duniani. Anapata hiti moja, hiti mbili. Akina nani hawa? Akina wewe Kendrick Lamar huyo hapa.
Yeah, sure.
Ngoma gani ambayo imembeba Kendrick Lamar sasa hivi?
Not like us.
Not like us, lakini katoa ngoma ngapi?
Ah, kibao.
So nataka kuniambia, alafu yule ni producer, yule ni producer.
Yeah, sure.
Ina maana kama hiti ingekuwa inatengenezwa, wale wasanii wangeshatengeneza hiti kubwa, lakini wanabahatisha hiti inabahatishwa. Muziki mzuri unaweza ukaseti standard.
Ukaufanya.
Muziki mkali utaseti standard kwamba mimi sitaki kushuka, malengo yangu ni haya hapa. Nataka nitengeneze muziki standard yake hii hapa. Ila ikitokea hiti, alhamdulillah.
Katika mfano huo tumalize kabisa la mwisho. Harmonize ndo msanii ambaye ameweka standard ya kutoa mziki mkali lakini hiti ameshindwa kutoa.
Ameshindwa, sio tu ameshindwa kutoa hiti, ameshindwa kuifikia single again. Sio vizuri. Wasanii wengi wanasumbuliwa na hiti. Hiti inaua wasanii, hiti zinakuza wasanii. Msanii anaweza kakua mkubwa kwa hiti.
Moja.
Mfano Mavokali kupitia ngoma yake Mapopo, ile Komando.
Na pop.
Mavokali alikuwa mkubwa mpaka nje. Mimi nimewashuhudia wachezaji wawili Aubameyang na Sergio Ramos wanafanya challenge ya Mapopo popo, lakini leo yuko wapi? Ndio maana hiti inaweza ikamuua, ikaua kabisa msanii tusimsikie tena. Au hiti inaweza ikamfanya msanii akawa mkubwa zaidi kama hawa kina Musa Keys.
Yeah, kweli.
Umeshaelewa? Wamekuwa wakubwa.
Umeshaelewa? Kupitia hiti. Usipojipanga na kuwa na strategy unakufa kabisa. Leo hii Wizkid amekosa upepo duniani kwa sababu ya essence. Yeye ina essence inamsumbua.
Ipo kichwani.
Ipo kichwani. Unaona siku Diamond anatoa ngoma nyingi mfululizo. Anatafuta kutoa, ngoja nikwambie kitu moja. Kutoa hiti, kutoa muziki mkali ni kama kamari kaka. Ndio maana anaona ngoma haijafanya nzuri, ngoja niachie nyingine. Unatafuta ipi ambaye itakuwa hiti? Ipi itakuwa hiti? Ndio wasanii wengi wanavyofanya, muziki ni stress. Sasa lakini Diamond anabebwa na ukubwa wake. Yeye Diamond anaweza kutoa ngoma ya kawaida, lakini kwa jina lake lilivyo kubwa, watu wanataka kuisikiliza ngoma hii. Mfano ngoma yake na BN ile Katamu.
Katamu.
Ile ngoma hata kama inaweza kupata viewers milioni 100, ila watu wengi walioenda pale ni kutaka kujua BN kaimbaje, Diamond kaimbaje.
Damu.
Kwa ile ngoma kwanza imebebwa na majina.
Cha kwanza.
Haijabebwa na quality ya muziki, useme muziki ni mkali sana. Majina yao yamebeba ile ngoma.
Yeah, okay.
So umeshaelewa? Yaani hiyo iko very very open yani. Majina yamebeba ngoma. Umeshaelewa? Sasa wao sasa ndio maana wametoa video, lakini unaona kama story hamna, hakuna mtu anaizungumzia.
Inaendaenda tuseme.
Umeshaelewa? Lakini Mbosso anatoa ngoma hana hata video. Kila mtu anazungumza kila kona.
Views milioni 3.
Maneno kibao watu wanazungumza, lakini Mbosso still. Dabi ya Simba na Yanga imepita Mbosso.
Wa moto.
Umeshaelewa? Hizo ndio hiti kaka.
Basi mimi nishukuru sana kwa time yako. Pengine una lipi la kuambia watu wako?
Mimi niseme nini ndio. Mimi nashukuru my brother, tumepiga story sana. Tumezungumzia kuhusu muziki wetu, na mimi ninachotaka kuambia watu ni kwamba mimi siamini kama kuna mtu yupo kwa ajili ya kumdidimia msanii.
Yeah, sure.
Tupo wote kwa ajili ya kusapotiana na of course wote hatujakamilika. Kwa hiyo mtu akikosea kwanza muhesabie ni binadamu. Hilo la kwanza.
Yeah, kweli kweli.
Tusije kwenye upande wa kwamba kwa nini ukosee, kwamba ni binadamu. Kwa hiyo wote hatujakamilika, tuendelee kusapotiana na kulindana kupitia mapungufu yetu. Au sio? All the best my brother kwenye kazi yako.
Shukrani sana.
Penda sana ile ya TID ile.